Jeshi la polisi mkoani Tabora kwa kushirikiana na wananchi wa kata ya Mpera limefanikiwa kuupata mwili wa Castor Mandembwe, mtu aliyekuwa akihofiwa kutekwa kwa zaidi ya mwezi mmoja baada ya kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa Julai 10, 2025, mwili wa marehemu ulikutwa umefukiwa ndani ya eneo la nyumba ya mtuhumiwa mkuu, ambapo juu ya shimo hilo lilipandwa bustani ya nyanya katika kile kinachoelezwa kuwa ni mbinu ya kuficha ushahidi wa mauaji hayo. Mwenyekiti wa mtaa wa Uledi, kata ya Mpera, manispaa ya Tabora, John Peter, amethibitisha kutokea kwa tukio hili la kusikitisha, akieleza kwamba mwili wa marehemu ulifukuliwa mbele ya polisi, viongozi wa mtaa na wananchi waliokusanyika kushuhudia tukio hilo. Kwa mujibu wa polisi, baada ya kumkamata mtuhumiwa mauaji hayo, walifanya mahojiano naye ambapo alikiri kumteka Castor Mandembwe, kumuua kisha kumzika nyumbani kwake.
Tulianza kulipata ilikuwa ni mwezi kama wa tano. Walinipigia askari wanaomba ushirikiano, ilikuwa ni usiku mishare ya saa 3 kwamba kuna mtu amepotea, ametekwa, inasemekana yuko huku. Basi bahati mbaya sikuwa maeneo ya karibu na nyumbani au maeneo ya Uledi, nikasema sio tatizo, nikawapigia wajumbe wangu wakaja wakatoa ushirikiano, lakini walitafuta hawakuweza kupata kitu. Hatimaye wakaambiwa huku hii sisi sio kitu, hatuko nayo na wala hatufahamu kitu kama hiyo. Basi wale askari walikuwa wameendelea, lakini kwa sababu serikali na mkono mrefu wameendelea na uchunguzi wao askari wetu, hatimaye leo nakuja kupigiwa simu kwamba tunakuhitaji huku.
Taarifa hizo ziliongoza kikosi cha jeshi la polisi hadi eneo la tukio ambapo uchimbaji ulifanyika na mwili wa marehemu ulipatikana. Cha kusikitisha zaidi, wakati mwili huo ukifukuliwa, hakuna ndugu wa marehemu aliyekuwa na taarifa kuwa mpendwa wao alikuwa amepatikana akiwa tayari amefariki.
Mimi nilikuwa mlimani, nilikuwa nagonga kokoto, nikasikia kwamba kuna mwizi amepatikana. Basi nikachukua fimbo na nyundo yangu ya kugongea hii hapa, nikakimbia. Tulipofika hapo, kuna jirani yetu tulikuwa tunagonga kazi, tunafanya kazi naye hapo, ndo akaniambia bwana, tulia, kuna tukio limetokea hapa, subiria tuitwe twende tukaangalie. Basi tulivyokuja tukaingia humu ndani, tukaambiwa kuna mtu alifukiliwa humu, walitekwa. Baada ya kutekwa akauliwa, wakamfukilia humu ndani ya fensi. Basi jeshi la polisi wakatuambia kwamba tushirikiane kufukua. Ndo nikawa mtu wa kwanza kuchukua koleo, nikafukua fukua kweli. Baada ya kufukua tukaona mwili uliviringishwa kwenye nguo. Basi ndo tukamfukua. Tulipomfukua tukamtoa mwili, tukautoa mwili.
Kwa kweli, yani hapa nilipo tunaongea tu, lakini nina maumivu makubwa sana, kwa sababu wakati tunamfukua, yani hata yani Tanzania, yani tunafukua mnyama, kumbe ni binadamu mwenzetu. Kwa kweli inauma, inauma sana sana. Yani nimejifikiria, je, ningekuwa kama mimi? Yani kwa kweli nimeumia sana Watanzania kwa matukio kama haya, nimeumia, sio siri. Hayafai tu kabisa kwenye jamii.
Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa kina ili kubaini undani wa tukio hili, ikiwa ni pamoja na watu wengine walioweza kushirikiana na mtuhumiwa, sababu za mauaji hayo na hatua za kisheria zitakazofuata. Hii ni Zamaradi Updates, mimi ni Malik Mansur.